Taasisi ya Benjamin William Mkapa inakusudia kutumia zaidi ya shilingi bilioni 136 kwa ajili ya kufadhili na kugharamia miradi ya afya ambayo inakusudia kuwanufaisha Watanzania milioni 20. Tupate taarifa zaidi.
Kiasi hicho cha fedha ambacho ni mpango mkakati wake wa miaka 5 kuanzia mwaka 2013 2018, ambapo hadi kufikia sasa tayari taasisi hiyo iliyoanzishwa miaka 10 iliyopita imefanikiwa kukusanya asilimia 55 ya fedha zinazohitajika kuhudumia miradi ya afya. Jijini Dar es Salaam, taasisi ya Benjamin William Mkapa ambayo imesherehekea miaka 10 tangu kuanzishwa kwake sambamba na kubadili jina la awali la Benjamin William Mkapa HIV AIDS Foundation, jana imeendesha harambee ya kuchangisha fedha ili kufanikisha malengo yake, ambapo katika hafla hiyo zaidi ya shilingi bilioni 1.17 zilitolewa kama ahadi.
It's a reflection of his confidence in the foundation, but also recognition that the private sector and also corporates have a role to play in health delivery in the rural areas of Tanzania. So I thank him very, very much indeed, and I hope that under his leadership, more help will be forthcoming.
Lengo letu la kufanya fundraising ilikuwa ni bilioni 1 kwa leo, na tumefarijika kwamba tumeweza kuvuka lile lengo, tumepata bilioni 1.17. Kwa maana hiyo sasa tunaweza kuanza utekelezaji wa baadhi ya miradi yetu mingine ambayo tulikuwa tumeipangia mikakati mbalimbali, na tayari tumeshaanza kupokea hata hela cash kati ya hizo bilioni 1.17.
Kuna maeneo mengi sana wameokoa maisha ya watu, wamesaidia watu kwenye kusoma, wamesaidia watu kupata madaktari, wamesaidia nyumba za waganga, na wanaenda maeneo mengi sana ya vijijini ambao usingetarajia ungeweza kukuta maeneo kama hayo.
I hope that many of you will walk alongside us on that journey, especially fellow members of the private sector. We mustn't forget that each of us has a duty to ensure that long-term and sustainable giving is at the forefront of our agenda.
Miongoni mwa shughuli ambazo taasisi ya Benjamin William Mkapa imekuwa ikitekeleza kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita ni kutoa ufadhili wa masomo ya udaktari ili kupunguza tatizo la rasilimali watu, ujenzi wa nyumba 482 za watumishi wa sekta ya afya kwenye wilaya 54 nchini, pamoja na kutoa mafunzo ya mara kwa mara kwa watoa huduma wa afya ili kuboresha utendaji kazi wao. Kisa Mwaipiana, Channel 10, Dar es Salaam.